Police officers are acting on intelligence that led them to this building within Joska, the second floor of this house. They were following a suspect linked to several robbery incidents within Nairobi, and the intelligence led them to this house. Now, the suspect sensed presence of police officers, and immediately he started firing to the police officers without any provocation. Police officers acted swiftly and subdued him, and the suspect was fatally injured. And recovery of a Beretta pistol loaded with a magazine of 4 live ammunition was recovered. On further analysis, the suspect has been linked as one of the 4 suspects who had attacked a restaurant within General Mathenge, Spring Valley. Those are the robbery that happened in broad daylight. Otherwise, we are encouraging members of public that we are making sure these gangsters are out of our streets, and we are going to ensure that peace prevails within the whole country. We are not going to let the suspects run free committing crimes.
Askari wa kwanza wakikuja, nilikuwa nafua nguo. So nikienda kuanika nguo juu, ndio nilipata wamesimama kwa stairs wakiwa na mabunduki. Kaenda nikaanika nguo, nikaona wengine wameingia. Wakati walifika askari 7, nikaita rafiki yangu nikamwambia, kuna kitu inaendelea hapa. Hebu kuja tuone, tupande juu. Tukapanda sisi wote. Wakati tulipanda tukafika hapo mahali anakaa kwa mlango. Tukasimama hapo. Huyo askari akamwambia fungua hapa. Jamaa aliongea akiwa ndani akasema sifungui, ingieni tupatane. Hapo ndio nilisikia sauti yake. Alisema fungueni tupatane, sifungui. Huyo askari akaniambia kama unaishi hapa funga nyumba na utoke, si kuzuri. Juu hatujui mtu anaweza toka na aje. Hatujui atatoka akiwa ameshika nini. Mimi nikatoka.